Save your money once you've paid your bills and you have some left.
Je, ni namna gani unavyoweza kuwekeza hela?
For many years, informal investment groups have been operating in Africa, Susu in Ghana, Stokvel in South Africa, and Chama in East Africa.
Kwa miaka mingi mifumo ya uwekezaji isiyo rasmi imekuwa ikishabikiwa sana barani, kama vile Susu nchini Ghana, Stokvel Afrika Kusini na Chama Afrika Mashariki.
These investment groups help people to keep money aside for rainy days.
Idadi ya wale walio katika mifumo rasmi ya kifedha kusini mwa jangwa la Sahara ni asilimia 43, ishara kuwa mifumo hii haina mnato. Teresa Adedigba anasimamia kikundi cha uhifadhi hela kwa kupokezana zamu miongoni mwa wale wasio na mifumo rasmi ya uhifadhi hela. Anahoji kuwa wanasisitiza umuhimu wa kuhifadhi hela dhidi ya uwekezaji.
So I started basically with 7 members.
Tulianza tukiwa wanachama 7, wote hao ni marafiki. Tulianza kwa $5.02 kila siku kwa siku 7 na kila mmoja alipokezwa $36. Tuliendelea kupata umaarufu na leo hii kikundi hiki kina wanachama 150. Baadhi huniletea pesa taslimu huku wengine wakitumia mfumo wa benki moja kwa moja. Niligundua kuwa wafanyabiashara wengi hawana uzoefu wa kuweka akiba ya hela. Kwa hivyo, mimi hufanya zamu ya ni nani anayepokea mgao wa hela wakati upi, ijapokuwa wapo wale wanaosisitiza kupokezwa nyakati fulani. Kwa hivyo, mimi hujaribu kuwapa zamu inayoendana na matamanio yao. Yule alikusanya hela mwisho katika awamu ya awali hupokezwa mapema katika awamu inayofuata.
Early on the next cycle.
In Nigeria, itinerant
Nchini Nigeria, wakusanyaji hela wa kuenda sehemu hadi nyingine wameshamiri. Utawakuta wakitoka mtaa hadi mwingine wakikusanya hela za washirika wao. Leo hii natafuta mmoja wao kufahamu namna shughuli hii inavyotekelezwa.
I have been doing it for
Nimekuwa nikifanya kazi hii kwa miaka 30 tangu siku za ujana wangu.
Kwa hivyo ni watu wangapi walio katika sajili yako?
Kuna watu 200 katika sajili yangu, wafanyikazi za sulubu, wafanyikazi wa rejareja, hali kadhalika.
Mamia mbili hawa ni sharti uwafuatilizie kila siku.
Ndiyo, huenda kuchukua michango yao kila siku, kuanzia saa 9 dhuhuri hadi saa 2 usiku. Wanachama huwa wanatengeneza hela katika biashara zao.
Wanafaidi vipi kutokana na mpangilio huu?
Kuna faida nyingi katika hili, kwa kuwa wengi wao hawawezi kujihifadhia hela zao wenyewe. Wengine wanahofia pesa zao zitaibwa majumbani, ndiposa wanazileta hapa tuwahifadhie. Wengine walio na miradi midogo midogo pia hutumia hela hii kuigharamia. Hutegemea mapato yao ya kila siku. Kile wanachoweza kumudu ndicho wanachohifadhi. Uhifadhi huu umewaendeleza wengi. Wapo walionunua magari na kujenga nyumba kutokana na mfumo huu.
with these savings.
Utafiti wa Geopoll unahoji kuwa vijana nchini Nigeria wana uraibu wa hali ya juu zaidi katika kuweka akiba katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Leo nakutana naye Tommy Balogun na wanachama wa vuguvugu la kuweka akiba almaarufu Green Investment Club. Wana wanachama 300,000 katika mataifa 15 barani na akiba isiyopungua dola milioni 9.
Right after my MBA, I knew
Pindi nilipohitimu shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara, nilifahamu fika kuwa nastahili kuaminika katika matumizi yangu ya hela. Nikiwa na wenzangu, tulibuni kikundi cha uwekezaji. Kisha nikaanza kutoa simulizi zangu katika mtandao wa kijamii. Na hapo ndipo nilipogundua kuwa kuna watu wengi ambao wanatamani kujifunza zaidi kutoka kwangu. Ndiyo maana nilibuni kikundi cha kijamii cha uwekezaji. Hivi sasa tuna wanachama 1300 kutoka mataifa 15. Mwaka huu pekee tumefanya miamala ya kima cha zaidi ya dola milioni 6. Mwezi wa 6 mwaka huu miamala hiyo ilitimu dola milioni 1.3.
May I ask
Mayowa, mbona ulijiunga na kundi hili?
I was trying to figure out how do I put
Nilitamani kufahamu namna ningeweza kuwekeza na kukuza hela yangu, huku nikifahamu fikra kuwa kazi yangu hainiruhusu kuwekeza katika soko la mtaji. Ndipo nilipogundua kuhusu Green Investment Club. Tangu nijiunge na kundi hili, wapo marafiki zangu 6 wamejiunga na kila mara tunajikuta tukijadiliana kuhusu namna tunavyoweza kufaidika kutokana na hatua yetu. Nimejifunza mengi na kuwajibika zaidi katika matumizi ya hela na kubuni nafasi ya kujikuza. Yote niliyojifunza sasa yameniweka katika nafasi nzuri ya kujipanga kifedha kwa siku za usoni.
How does it even
Inafanya kazi vipi?
Sisi husaka nafasi za uwekezaji katika mifumo tofauti ya kifedha na uchumi. Tunaanza na soko la hisa, ubadilishanaji wa fedha, uwekezaji katika ujenzi na hata hati za dhamana kama Eurobond. Tunasaka mifumo ya kuchangisha na kuwekeza hela katika biashara pamoja na makampuni mengine ya uwekezaji ili wanachama wetu wasiwe katika hatari ya kuwekeza katika sekta au mfumo mmoja tu. Unajua, kana kwamba tumefilisika kuliko namna wazazi wetu walivyokuwa wakati wakiwa vijana kutokana na hali ya mfumo wa kiuchumi.
Now double digits. We've seen the naira get devalued over and over again.
Sarafu ya naira nayo pia imezidi kudhoofika. Kwa hivyo sharti ujiulize, je, nawekeza vyema katika kujistawisha au la? Ndiposa tukahakikisha kuwa wanachama wetu wanapokea thamani ya uwekezaji wao.
Actively to put their money to work and also preserve.
Kama vijana ni sharti tujipange mapema. Tunahitaji kuishi maisha mazuri na si kuwa tunajinyima hadi siku za usoni eti kwa kuwa tunataka kujistiri kwa maisha ya baadaye tu.
Or you have to suffer because you are saving to invest.
So, another member joins.
Na hivyo mwanachama mwingine anajiunga nasi huku mmoja wa waajiriwa akiwa mbioni kuelekea kazini.
Why is
Je, mnalenga akina dada tu?
Sidhani kuwa inaegemea jinsia ya wanawake. Nadhani kwa kuwa mwanamke ninaonekana kuwa mtu anayeweza kufanikiwa. Wengi wanajipa moyo kwa kuwa mimi nimefaulu, nao pia watafaulu. Kina dada wengi hawashabiki uwekezaji kama huu. Ndio maana tunataka kubadili dhana hiyo.
Nikuulize, kundi hili la uwekezaji limekufaidi vipi?
I studied finance and I was
Nilisomea taaluma hii na nilitaka namna halisi ya kutekeleza jinsi nilivyosoma. Nikakutana naye Tomi Balogun kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Alikuwa akieleza sana kuhusu hisa na uwekezaji katika lugha ya kueleweka sana. Na katika kumfuatiliza, nikang'amua kundi la uwekezaji la Green Investment. Ikawa kwangu nafasi ya kuwekeza nchini Nigeria kwa ushirikiano na wengine katika njia iliyo na uwajibikaji wa hali ya juu.
This community will hold me accountable.
Yeside alijiunga na kundi hili si kitambo. Mbona unachukua hatua ya kuwa mwanachama?
Awali nilidhani nilihitaji kuwa na pesa nyingi sana kabla ya kuwekeza. Nilifikiri kuwa nilihitaji kuwa na kiwango fulani kabla ya kuanza kuwekeza, na aliponieleza kuhusu makundi ya uwekezaji ambayo nia yao kuu ni kuwaleta pamoja watu kama mimi ili wapate nafasi ya kumega donge nono, nikaona hilo ni wazo zuri, na nikawauliza wenzangu tuje pamoja tubuni kundi la uwekezaji. Na kundi la uwekezaji lenye kujumuisha makundi madogo madogo ya uwekezaji la Green Investment lilipotujia, tukaona ni wazo zuri sana. Kwa hivyo ilikuwa shwari kwetu kushiriki. Malengo yangu ni kukuza mali nikiwa na wanadada wenzangu katika njia inayoweza kutegemewa. Tumeamua kuwa tutaangazia siku za usoni, hivyo tutawekeza na kuzingatia faida ya vizazi vijavyo.
Tunamuuliza Tomi ambaye ni maarufu miongoni mwa wanaopiga upatu uwekezaji nchini Nigeria jinsi vijana wanavyoweza kujiandaa kujisitiri kifedha katika siku za baadaye.
2020 has been an interesting
Mwaka wa 2020 umekuwa wa kipekee kwetu sote kutokana na janga la COVID-19. Mifumo ya kimataifa ya usafirishaji huduma na bidhaa imeathiriwa, na najua unajiuliza kama kuna haja ya kuwekeza mwaka huu. Jibu ni ndio. Hivi hapa vidokezo vya kukuwezesha kuwekeza iwapo ungependa kufanya hivyo mwaka huu. Kidokezo cha kwanza, kuwa na azimio la kifedha. Watu wengi hudhani kuwa jambo la muhimu ni kupata nafasi ya kuwekeza na kuanza kufanya hivyo. Tatizo ni kuwa huenda mfumo huo wa uwekezaji hauendani nawe. Anza na kile ulicho nacho. Watu wengi huchelewa kwa kutaka kuwa na hela nyingi kabla ya kuwekeza. La.
Investing, no.
Na iwapo unadhani kiwango ulicho nacho hakitoshi, basi tafuta ushirika, tafuta marafiki, washirika wa kibiashara au kikazi ambao unaweza kuwekeza nao na muianishe kikundi cha uwekezaji. Usisubiri hadi upate kila kitu na hela zote wewe binafsi. Zingatia ushirika, tafuteni mafunzo ya uwekezaji pamoja na mwanze kuwekeza.
Together and start investing together. Thank you.